Acha tu yani. Ni historia ambayo nikifikiriaga inaniumiza sana kwa sababu mahusiano ni yanaumiza sana. Kwa jinsi nilivyokuwa namchukulia mpaka kumkubali katika mahusiano. Na mpaka hapa nilipofikia, umri wangu, upambanaji wangu, nimepitia changamoto nyingi sana.
Pole sana. Kama zipi?
Asante. Mimi nina mtoto, nilizaa mtoto wa sasa hivi ana miaka 9. Yupo darasa la 4. Kabla ya ujauzito wangu nilikuwa naishi nyumbani kwetu na familia yangu. So yule kijana tulikutana tu katika mazingira ya kimtaani taani. Ya, tukapendana na tukaanzisha mahusiano. Ila mahusiano yetu yalikuwa ni ile ye kwake mimi kwetu. Yeah. Kwa maisha yalivyokuwa yanaendelea, mapenzi yakaendelea, mwisho wa siku nikapata ujauzito wake. Na katika hiyo hali ya ujauzito nikaenda kuongea naye na nikamuelezea kwamba mimi nina ujauzito wake. Kiukweli hakulipokea vizuri kwa sababu yani alikuwa mtu ambaye mguu ndani mguu nje. Ila mpaka hapa nilipofikia nashukuru sana familia yangu wamenisapoti na aliamua kuikataa kabisa ule ujauzito. Kwa familia yangu mimi ndio ilibeba majukumu yote ya mimba yangu mpaka kujifungua kwangu, na mpaka sasa hivi mwanangu ana umri wa miaka 9.
Yule kijana baada ya kupewa taarifa kwamba una ujauzito akaruka.
Ya, aliruka, mwisho akanambia nina mambo mengi, hiyo mimba sio yangu, mtafute baba yake. Si unajua tena wanaume. Kwa hiyo nikailea mimba yangu na familia yangu na namshukuru Mungu sikuumwa, yani sikupata tatizo lolote mpaka nakuja kujifungua. Yani baada ya hapo siku hiyo mwanangu nakumbuka aliugua, ikabidi nitoke mimi hapa na mdogo wangu mpaka nyumbani kwake. Kufika kule namkuta na mwanamke
Mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine ya. Kwa nikagonga sana mlango lakini hakufungua. Ikabidi nizunguke maana nyumba alopanga ilikuwa ina uani, ndo alikuwa anakaa yeye, afu mbele alikuwa anakaa mwenye nyumba. Kwa hiyo ikabidi nimuite mwenye nyumba na kumuuliza huyu mtu yupo? Akanambia mbona yupo ndani. Ikabidi yule bi mkubwa anisaidie kwenda kunigongea mimi mlango. Baada ya hapo akafungua.
E bwana, mbele yako ni mwanadada ambaye alishawahi kupitia changamoto za mahusiano. Nikizungumza hivyo na imani kabisa kuna wadada hapo mnapotizama hii interview wengi mnalia kweli kweli kwenye swala zima la mahusiano. Wengine ni vijana kama mimi, mpaka leo wanajuta kuingia kwenye mahusiano na mdada fulani. Kwa hiyo mwanadada aliyoko mbele yako ana stori ya kusimulia na imani kabisa utajifunza vitu vingi. Dada alishawahi kuingia kwenye mahusiano lakini alikumbana na changamoto mbalimbali, changamoto nzito ambazo zilimpelekea kumwaga machozi. Alilia kwelikweli, na kwamba kwa nini niliamua kumkubali huyu mwanaume na kwa nini baada ya kupata mimba mwanaume huyo alikataa ama kijana huyo alikataa kwamba hiyo sio mimba yangu, wakati mwanzoni mapenzi yalikuwa mazuri, binti akiitwa nyumbani kwa kijana anaenda freshi kama kawaida bwana, au sio bwana? Alikuwa anatimiza wajibu wake, lakini mwisho wa siku kijana akakataa ujauzito wake. Kwa hiyo huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania, na kama we binti ama kijana una changamoto kama hiyo, na imani kabisa utajifunza na utadondosha comment hapo chini ili kumpa pole ama neno la faraja huyu mwanadada ambaye anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Karibu uweze kumsikiliza. Asante. E bwana sister, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nimekuja kwako tuzungumze hasa kuhusu changamoto za maisha hapa na pale ambazo aidha ushawahi kukumbana nazo ama unakumbana nazo mpaka sasa hivi. Karibu uweze kushare na Watanzania na imani kabisa watajifunza. Karibu.
Asante. Changamoto ni nyingi sana katika maisha na tunajitahidi sana kupambana nayo kiukweli. Na mpaka hapa nilipofikia, umri wangu, upambanaji wangu, nimepitia changamoto nyingi sana.
Pole sana. Kama zipi?
Asante. Mimi nina mtoto, nilizaa mtoto wa sasa hivi ana miaka 9. Yupo darasa la 4. Kabla ya ujauzito wangu nilikuwa naishi nyumbani kwetu Na familia yangu. So yule kijana tulikutana tu katika mazingira ya kimtaani taani. Ya, tukapendana na tukaanzisha mahusiano. Ila mahusiano yetu yalikuwa ni ile ye kwake mimi kwetu. Yeah. Kwa maisha yalivyokuwa yanaendelea, mapenzi yakaendelea, mwisho wa siku nikapata ujauzito wake. Na katika hiyo hali ya ujauzito nikaenda kuongea naye na nikamuelezea kwamba mimi nina ujauzito wake. Kiukweli hakulipokea vizuri kwa sababu yani alikuwa mtu ambaye mguu ndani mguu nje. Ila mpaka hapa nilipofikia nashukuru sana familia yangu wamenisapoti, na aliamua kuikataa kabisa ule ujauzito. Kwa familia yangu mimi ndio ilibeba majukumu yote ya mimba yangu mpaka kujifungua kwangu, na mpaka sasa hivi mwanangu ana umri wa miaka 9.
Yule kijana baada ya kupewa taarifa kwamba una ujauzito akaruka.
Ya, aliruka, mwisho akanambia nina mambo mengi, hiyo mimba sio yangu, mtafute baba yake. Si unajua tena wanaume. Kwa hiyo nikailea mimba yangu na familia yangu, na namshukuru Mungu sikuumwa, yani sikupata tatizo lolote mpaka nakuja kujifungua. Yani
Okay. Wakati unakutana na yule kijana rasmi kabisa na kwa mara ya kwanza mnaanza mawasiliano ya mahusiano, mlipeana namba za simu ama ilikuwaje? Ama mlikutana ghafla tu ndio mkaanza kuzungumza kwamba muingie kwenye mahusiano?
Ya, tulipeana namba za simu kwa sababu tulikutana tu katika mazingira ya kuhangaika. Ya, kwa tukapeana namba za simu, tukakaa, tukazoeana, baada hapo ndo nikapata mimba. Sikujua pia kama mwenzangu alikuwa na mambo mengi. Ya, kwa sababu nilijitolea sana kwake na mpaka familia yangu pia walimtambua. Ehe. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, na ilifikia hatua ikabidi tuoane. Nikamwambia mwenzangu tuoane, alitikia tu sawa, lakini ile sawa ndio ikaenda sawa, hakukuwa na ndoa, hakukuwa na kitu chochote. Mpaka nakuja kumzaa mwanangu, akaja akarudi tena katika familia yangu kuja kuomba radhi ili apate kuniona, maisha mengine yaendelee. Kiukweli kile kitu mimi sikulizika nacho, ila familia yangu walitaka iwe vile. Wananiambia utaishi hivyo mpaka lini na una mtoto mdogo, kubali ili maisha mengine yafanyaje yaendelee. Nikakubalia familia yangu na nikamwambia sawa, ina shida, niko tayari. Kweli akaleta barua nyumbani na tukaulizana swala la mahari, huku namlea mwanangu, ikabidi iwe hivyo. Baada ya hapo, siku hiyo mwanangu nakumbuka aliugua, ikabidi nitoke mimi hapa na mdogo wangu mpaka nyumbani kwake. Kufika kule namkuta na mwanamke
Mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine ya. Kwa nikagonga sana mlango lakini hakufungua, ikabidi nizunguke, maana nyumba alopanga ilikuwa ina uani, ndo alikuwa anakaa yeye, afu mbele alikuwa anakaa mwenye nyumba. Kwa hiyo ikabidi nimuite mwenye nyumba na kumuuliza huyu mtu yupo? Akanambia mbona yupo ndani. Ikabidi yule bi mkubwa anisaidie kwenda kunigongea mimi mlango. Baada ya hapo akafungua. Alivyofungua mimi ikabidi sasa nitake kuingia ndani ili nijue mwenzangu yupo na nani. Akanisukuma. Katika hali ya kunisukuma nikaja nikaumia, ikabidi tu watu wajifanyaje, wajae kutokana na zile movements za kelele. Watu wakajaa pale. Mwisho wa siku yule dada ndo namkuta ndani amekaa, yani amekaa ile kimahaba. Umeona? Watu ikabidi pia wamtoe nje. Kumtoa nje akaambia wewe unajua kabisa kwamba huyu ni mtu wa mtu. Na wewe kaka unajua kabisa kwamba wewe una mama mtoto wako, alafu pia una process za kutaka kumuoa. Wewe unafanya vitu kama hivi. Kiukweli hakuwa na majibu mazuri. Mimi nilichofanya, kwa sababu kulikuwa kuna pesa, nikachukua ile pesa ili nimkimbize mwanangu hospitali. Nikarudi zangu nyumbani nalia. Namuelezea mamangu kwamba mimi hii ndoa siitaki tena. Sitaki tena na sitaki kumuona mwanangu, nitalea mwenyewe. Kama mliweza kulea mimba yangu, hamshindi kumlea na mwanangu. Basi yakaisha yale maisha, akafanyaje, akawa anaendelea. Nikabadilisha line, nikamblock kabisa ili asinitafute. Pamoja na kwetu pia alikuwa anapajua, lakini pia nilikuwa hapati nafasi hiyo. Nikaendelea na maisha yangu na mwanangu. Siku zikazidi kwenda mbele, nikaja nikapata tena mwanaume mwingine. Yule mtu akajitolea akaniambia mimi nitakulea wewe pamoja na binti yako.
Kabla hatujafika huko. Kwa hiyo wakati umemfumania yule mwanaume, mlikuwa tayari mna taratibu za kufunga ndoa.
Yeah. Yaani taratibu za kufunga ndoa zilikuwa tayari zipo mlangoni. Yeah.
Kumbe anafanya mambo mengine.
Mambo mengine tofauti.
Na pia alikuwa tayari kashapa baadhi ya watu maneno kwamba mimi pale nalea tu mtoto, sina mpango naye. Kwa hiyo baadhi ya watu wakiniona hivyo anajua kabisa kwamba wewe pale hamna kitu.
Kwa hiyo baadaye alikuja kukubali kwamba wewe ni mwanae.
Yeye alikuja kumkubali mwanae na sikuwa na uwezo wa kumnyima kwa sababu yule ni binti yake. Nilikubali mwanae akawa namhudumia, lakini nilikuwa na mahusiano pia tayari mengine nilikuwa nishayaanzisha na mtu mwingine. Akawa akinikuta na yule mtu anafanya fujo. Umeona, alinivunjia mpaka simu. Ya, alivunja simu yangu, tukafika mpaka polisi kudaiana, lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea. Maisha yakaendelea mpaka bi mkubwa wangu akaamua kuhama sasa nyumbani tulipokuwa tunaishi, maana tulikuwa tunaishi Mbagala. Ikabidi ahame ahamie Kigamboni. Ya, kukaa kule ikabidi anichukue na mimi akaniambia tutakaa wote huku. Lakini pamoja na yote hayo kulikuwa na kaka zangu, dada zangu, kuna dogo zangu walikuwa wanatumia mpaka hongo ya pesa ili mradi apate namba yangu au sehemu ninapoishi. Lakini yote niliona ni bure kwa sababu yule ni mwanae na atabaki kuwa mwanae.
Kwa hiyo alipambana mpaka akapata namba yako tena.
Ya, alipata namba yangu tena na sehemu ambayo nilikuwa naishi na bi mkubwa wangu. Maisha yaliendelea na ule mtu ambaye tayari nishaanzisha na mahusiano, ikafikia hatua akampelekea maneno ambayo si kweli, na yule bwana tayari alikuwa tayari, yani alishanilea mwanangu mpaka kufikia hatua ya kumpeleka shule. Alimpeleka kuanzia nasari mpaka darasa la kwanza. Alikuwa anamhudumia yeye. Akampa maneno mengi sana kuhusu mimi na maisha yangu. Yule bwana akawa anaingiza na kutoa. Mpaka siku ambayo alijua yeye nyumbani kwetu ninapoishi mimi kuna baadhi ya message na namba ya simu, akamwambia kabisa kama kweli huyo mtu ni wa kwako, mbona na namba yangu? Kwa hiyo vitu ni amekudanganya. Mimi wewe bado mwanamke wangu nampenda na nitaishi naye. Kwa hiyo mahusiano wangu mapya yalivunjika kwa kupitia yeye.
Alikuja kuvunja mahusiano mapya.
Alivunja mahusiano yangu na ikafikia hatua ananiambia kabisa kwamba hutokuja kuolewa na mwanaume yoyote. Yaani mimi ndo maisha yako. Mimi ndo mwanaume wako. Mimi kile kitu kiliniuma. Na nikamwambia kwa nini unafanya yote hayo? Mimi wewe sikuhitaji, tulee tu mtoto, lakini yote hakutaka kufanyaje? Kuyakubali. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mwanangu ana umri wa miaka 9, yupo darasa la 4 anasoma. Akaenda tena nyumbani akaomba msamaha, yakaisha, lakini nikamwambia alee mtoto wake, yani amhudumie mtoto kuhusu masuala ya shule, chakula, sijui amhudumie. Lakini bado ikawa hakuna, yani bado alikuwa yani mtu ambaye wa kujivutavuta sana. Yani anajivutavuta sana. Mara siku anapeleka, siku apeleki. Sasa mimi mamake inabidi nihangaike kwa sababu pia pamoja na uhangaikaji wangu mimi huwa napika tu vitafunwa na nipo kwenye masuala ya saluni, nimejifunza saluni tangu nikiwa shuleni. Kwa hiyo najishughulisha kwa vitu ambavyo vidogo vidogo, ndapo kushindwa pia kumhudumia mwanangu mpaka sasa hivi alipofikia. Na pia nawashukuru sana wazazi wangu. Wamenipa yani sapoti kubwa sana mpaka kufikia mwanangu mimi kumlea mpaka hapa alipo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo nimepitia na mpaka sasa acha tu, yani ni historia ambayo nikifikiria inaniumiza sana kwa sababu mahusiano ni yanaumiza sana. Kwa jinsi nilivyokuwa namchukulia mpaka kumkubali katika mahusiano. Yeah, nashukuru familia yangu, naishukuru sana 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 kwa support wanaonipa.
Wewe mtoto yupo kwa nani?
Mtoto yupo kwa bibi yake. Anakaa na bibi yake ambaye bibi mzaa mamangu. Ya, na anaishi hapo, anasoma hapo na kila kitu namaliza pale nyumbani ili mimi nipate kujitafutia riziki kumtunza mwanangu.
Maendeleo ya mtoto yakoje?
Maendeleo ni mazuri, hususan shuleni pia ipo vizuri, chuo namshukuru Mungu pia iko vizuri, na hata malezi pia anampa bibi yake pia hampi malezi ambayo mabaya.
Issue kubwa ni kwamba mahusiano yana changamoto.
Changamoto kubwa sana sana, na uwezo ukamjua mwema ni yupi na mbaya ni yupi. Kiukweli mahusiano ni fumbo kubwa sana. Yaani ni fumbo kubwa sana. Mtu anaweza akaja na maneno mazuri na ukaya akakuingia. Lakini ndio hivyo. Kifupi sasa hivi maisha sasa hivi ni kupambana sana. Yaani ni kupambana vibaya mno kwa sababu maisha ni magumu na hususa sisi wanawake tunapitia changamoto nyingi sana katika mahusiano. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wasichana wenzangu wapambane sana. Mahusiano si kitu cha kusema labda mtu kitakunyima furaha au kitakufanya wewe ushindwe kufanya mambo mengine kwa ajili ya mahusiano. Mimi na imani hivyo na mpaka leo nilivyo hivi sina mahusiano ya kusema labda nina mahusiano kabisa ile ya nani, lakini naweza nikasema sina mahusiano na ninapambana mpaka hapa nilipo, ya endelea kupambana.